Babu naibi anil fa'il. Babu naibi anil fa'ili, mlango unaoelezea kile kinachokaa niaba ya fa'il baada hadfihi, ambayo imepewa jina la al-maf'ulu alladhi lam yusamma fa'iluhu, maf'ulu ambaye hakutajwa fa'ili wake. Huyo maf'ulu ambaye hakutajwa fa'ili wake maana yake kaondoshwa, na yeye alikuwa ni maf'ulu kabla, ikabidi akae sehemu ya fa'il baada ya kuwa hakutajwa. Huyo atakuwa ndio naibul fa'il, atachukua hukumu zote za fa'il za kuwa marfu'un. Kama fa'il alikuwa ni mudhakkar, lakini yule mafuulu wakati huo ni muannath, akabadilika kuwa naibul fa'il, inabidi alama pia ya taanithi iwepo kwa kuwa naibul fa'il ni muannath, na mfano wa hivyo. Kuja dhabaha Muhammadun albaqarata, dhabaha Muhammadun albaqarata. Albaqarata hapa ni maf'ulun bihi mansubun, ambaye fa'ili wake ni al-Muhammadun. Sasa ikiwa fa'ili hakutajwa, maana yake tumemuondosha Muhammadun, nasema dhubiha, dhubihatil baqaratu, dhubihati albaqaratu. Kwa kuwa albaqaratu hapa naibul fa'il ni muannath, inabidi kitendo kipate nini? Alama ya taanith. Lakini kabla ya hapo ilikuwa hakina alama ya taanith kwa kuwa fa'ili alikuwa ni mudhakkar. Dhabaha Muhammadun albaqarata, ashaondoshwa Muhammadun, na albaqara ndio naibul fa'il, ndio mafuulu ambaye hakutaja nani fa'ili wake. Lazimika sura ya fi'li ibadilike na ipingie alama taanith kwa kuwa mtendaji sasa hivi au naibul fa'il ni muannath. Kuja dhubihati albaqaratu na mfano wa hizo. Qala wa huwa alismu almarfu' almaf'ul alladhi lam yusamma fa'iluhu wa huwa alismu almarfu', nalo ni jina ambalo ni marfu'un alladhi lam yudhkar ma'ahu fa'iluhu, ambaye hakutajwa pamoja naye hiyo ismu, hakutajwa fa'ili wake. Hiyo ismu fa'ili wake hakufanyaje? Hakutajwa, yeye ndiyo amekaa mahala pa nani? Pa fa'il. Kwa inabidi tumuite almaf'ul alladhi lam yusamma fa'iluhu, au kwa lugha maarufu naibul fa'il. Wa aqulu, shikasema ninasema, qad yakunu alkalamu muallafan, inaweza ikawa maneno jumla imetengenezwa min fi'lin wa fa'ilin wa maf'ulin bihi. Kuna kitendo, kuna fa'il na maf'ulun bihi, jumla yake imetengenezwa na vitu vitatu. Nahau qad ya taqiq ndio au taqlid. Nahau qata'a Muhammadun al-ghusna, qata'a Muhammadun al-ghusna. Wa nahau hafidha Khalilun ad-darsa, wa nahau yaqta'u Ibrahimu al-ghusna, wa nahau wa yahfadhu Aliyun ad-darsa. Wa qad yuhdhafu al-mutakallimu al-fa'ila min hadha al-kalam wa yaktafi bidhikri al-fi'li wal-maf'uli. Wa qad inaweza ikaondoshwa almutakallim ambayo ni alfa'ila min hadha alkalam, katika mazungumzo haya nazungumzia anaondosha. Waqad yahdhifu almutakallim, yule msemaji anaweza akamuondosha mutakallim nani? Alfa'ila, msemaji akamuondosha fa'il min hadha alkalami, wayaktafi, na akatosheka bidhikri alfi'li walmaf'uli, kataja tu fi'li na mafuuli wake. Kamuondosha mutakallim, kamuondosha fa'il, akaamua baki na vitu vingapi? Viwili, fi'li na mafuuli. Wasayati alkalamu alayhi, asema atakuja hapa, nimeruka. Wa hinaidhin, na wakati huo, yajibu alayhi, huyo almutakallim, yajibu alayhi ala almutakallim an yughayyira surata alfi'li, abadilishe sura ya kitendo. Jumla imekuja hafidha Aliyun alqur'ana, mutakallimu ataka ataje hafidha peke yake na alqur'ana, Amtoe nani? Aliyu. Kwa hiyo kisha kuja katika sura ya namna hii, kinachompasa mutakallim an yughayyira surata alfa'ili abad alfi'li, abadilishe sura ya kitendo, ile sura ya hafidha au ya ijtahada au ya dharaba ibadilike isiye katika sura hii. Pia wayughayyiru almaf'ula aidha, atabadilisha sura ya maf'ul vile vile. Yughayyiru surata almaf'ul aidan, atabadilisha sura ya maf'ul vile vile. Ama taghyiru surati alfi'li, ama kule kubadilika sura ya kitendo, fasayati alkalamu alayhi, yatakuja mazungumzo juu ya namna gani sura ya kitendo itabadilika. Wa amma taghyiru surati almaf'uli, ama kule kubadilika sura ya maf'uli, fa innahu ba'da an kana mansuban, baada ya kuwa maf'uli ni mansubun, yusayiruhu marfu'a, yusayiruhu afanyie asayrura, amtoe katika hali ya almansub ampeleke katika hali ya nini? Ya marfu'. Yusayiruhu ay yuhawiluhu, atambadilisha yule mafuulu ambaye ni mansub, tamfanya marfu'an. Kisha wayutihi ahkam alfa'ili, na huyu mutakallim atampa yule mafuulu hukumu za fa'ili baada ya kuwa shamrufaisha. Min ujubi taakhirihi anil fi'li, hukumu za fa'il miongoni mwazo ni ule uwajib wa kuchelewa fa'il, kwanza kitendo kisha fa'il. Moja katika hukumu za nani? Za alfa'il. Hukumu ya kwanza min ujubi taakhirihi anil fi'li, lazima fa'ili achelewe, manake aje mwisho, kije kitendo kisha afuate nani? Fa'il. Hizi ni katika hukumu za nani? Za alfa'il. Kashambadilisha, kashamfanya marfu'un, hakisha kuwa itangulie kitendo ndio aje yeye, sio atangulie huyo mafuul ambaye tayari ashabadilika ndio je nini kitendo, isije katika sura ya namna hiyo. Hukumu ya kwanza ya alfa'il ni kuchelewa kuja mwisho baada ya nini? Baada ya kitendo. Pia hukumu nyingine, wa ta'anithi fi'lihi lahu in kana huwa muannatha. Wa ta'anithi fi'lihi ile min ujubi, kwa hiyo inaendelea kutufia. Wa ta'anithi fi'lihi lahu, na kuibadilisha fi'li yake lahu, kwa ajili ya huyu nani? Huyu fa'il ambaye alikuwa ni fa'il, sasa hivi ni mafuulu, atapewa jambo jingine. Tayari tushambadilisha, amekuwa ni nani? Ni marfu'un. Kwa ile fi'li yake sasa tutaifanya muannath, in kana huwa muannathan, ikiwa huyo tuliyemfanya naibul fa'il ambaye ni alikuwa ni mafuul, tushamfanya ndio nani? Ni muannath, tushamrufaisha, lazima fi'li nayo ifanyaje? Ibadilike. Kama nilivyotangulia kusema, dhabaha Muhammadun albaqarata. Hii albaqarata jukumu la kwanza, sura ya pili itafanyaje? Itabadilika, lakini wasayati kalamu alayhi. Kwa akaamua azungumzie nani? Albaqarata. Tushamtoa Muhammadun, baqarata itabidi ipate hukumu nyingine, je albaqaratu, sawa? Na baada ya kuja katika sura hii albaqaratu inalazimika ichelewe, itangulie kitendo ndio aje yeye kama alivyokuwa faili alivyokuwa kabla, sawa? Na wakati huo ikiwa tuliyemrufaisha alikuwa ni mafuulu kabla, sasa hivi ashapata hukumu nyingine, ni marfuun. Akiwa ni muannath, fiili yake lazima iwe taanithi pia, inabidi tubadilishe kama ni baqaratun, isije tena dhabahije dhubiha, tena ti dhubihat, sababu albaqara ndio aliyesema mahala pa nani? Pa Muhammad baada ya kuondoshwa. Hukumu nyingine, wayusamma hinaidhin wa ghairi dhalika, na nyingine sio kwa hizi, ziko nyingi, lakini ameona hizi ndio muhimu. Yusamma hinaidhin naib alfa'il, huyu mafuulu sasa wakati huo atabadilika jina pia, atakuwa ni naib alfa'il au al-maf'ul alladhi lam yusamma fa'iluhu. Muite hivi au hivi, yote ni majina yanamuenea, manake yanamfaa. Taghyiru alfi'li ba'da hadfi alfa'il, ndio wasayati ishakuja sasa hivi.
Kubadilisha fi'li baada ya kuondosha fa'il. Qala fa in kana alfi'lu madiya, ikiwa fi'li ni madhi, dhamma awwaluhu wa kusira ma qabla akhirih. Fi'li ilikuwa ni dhabaha Muhammadun albaqarata, kwa hii tushamuondosha Muhammadun, huyu tutasema albaqaratu, si ndio? Inabidi dhabaha ije dhubiha, na kuwa ni albaqaratu ni dhubihat. Wa in kana mudhari'an, ikiwa fi'li ni mudhari'i, dhamma awwaluhu wa futiha ma qabla akhirih, itawekwa dhamma harfu ya kwanza na itawekwa fatha harfu kabla ya mwisho. Ikiwa ni yadhribu itakuja yudrabu, yadrusu yudrasu, yahfadhu yuhfadhu, sura itabadilika. Kwa hiyo kama ni yadhbahu Muhammadun albaqarata itakuja tudhbahu albaqaratu, tudhbahu albaqaratu, kwa kuwa albaqaratu ni muannath na ndio naibu alfa'il hapa alipo, inabidi fi'li pia ipate nini? Alama ya ta'nif. Kama ni mudhari'i alama inakuwa wapi? Inakuwa mwanzo wa nini? Wa kitendo, ile taa inakuwa mwanzo wa kitendo na nini? Inakuwa ni mutaharrika. Aqulu, shekha sema ninasema, dhakara almusannif fi hadhihi alibarati ataghayyurat allati tahduthu fi alfi'li 'inda hadfi fa'ilihi wa isnadihi ila almaf'uli. Ametaja mtunzi katika ibara hizi mabadiliko ambayo yatazuka, yatatokea, yatajitokeza katika kitendo wakati wa kumuondosha fa'ili wake na kumtegemeza huyo fa'il hiyo fi'li kwenye mafuul. Ashaondoshwa fa'ili wa hiki kitendo na kitendo kikategemezwa kwa nani? Kwa mafuuli. Wadhalika annahu idha kana alfi'lu madiyan, wadhalika na hilo da mabadiliko itakapokuwa fi'li madiyan, dhumma awwaluhu wa kusira alharfu alladhi qabla akhirih. Kama ni madhi itawekwa dhamma harfu ya mwanzo na harfu ya kabla ya mwisho itawekwa kasra. Fataqulu quti'a alghusnu wa hufidha ad-darsu. Wa in kana alfi'lu mudari'an dhamma awwaluhu wa futiha alharfu alladhi qabla akhirih. Kama ni mudari'i kisha harfu ya kwanza iwe na dhamma, harfu ya kabla ya mwisho iwe na fatha. Fataqulu yuqta'u alghusnu wa yuhfadhu ad-darsu. Ile aliyoitumia kule hafidha yahfadhu Ali ad-darsa, kaitumia upande wa ngapi? Upande wa kuondosha fa'il, na wakati huo fi'li sura itafanyaje? Itabadilika. Inabidi hali iwe hivi. Aqsamu naib al-fa'il, mafungu ya naib al-fa'il. Kama ilivyotangulia upande wa mafungu ya al-fa'il, pia sura itakuwa ni kama ile, hakuna mazungumzo mengi. Na kama umeelewa pale mwanzo, hukuna wayati alqiyas, napima kwa maana nataka nimfanye naibu fa'il ismu dhahir kwa mafungu yale manne kwa ngapi? Kwa nane. Nataka nimfanye naibu fa'il ni dhamir muttasil, narudi kule ambapo tumetangulia kuzungumza. Aqsamu naibu fa'il, qala wa huwa ala qismain, dhahirin wa mudmarin. Kuna naibu fa'il au almaf'ul alladhi lam yusamma fa'iluhu ambaye ni ismu dhahir, na kuna mudmar. Fadhahiru nahau qawlika, mfano kusema kwako duriba zaidun wa yudrabu zaidun wa ukrima amrun wa yukramu amrun. Walmudmaru 12. Nake amekatisha hapo, si ndio? Na kutila alkharrasun na nyinginezo na mfano wa hizi. Sio kasema ni mbili tu bana, kaza mufrad, alafu mengine ukatuachia, itakuwa ni shida nyingine. Walmudmaru 12 nahau qawlika duribtu wa duribna wa duribta wa duribti wa duribtuma wa duribtum wa duribtunna wa duriba wa duribat wa duriba wa duribu, utaongezea wa duribata na wa duribna. Aqulu, sisema ninasema, yanqasimu naibu alfa'il kama inqasama alfa'il, kama ilivyogawika fa'il kama fungu yale ambayo sabaka dhikruha, basi pia naibu fa'il ni hivyo hivyo, ila dhahirin wa mudmarin.
Walmudmaru ila muttasilin wa munfasilin. Ma dhuriba illa ana, ma dhuribat illa anta, ma dhuriba illa nahnu, hivyo. Wa anwa'u kulli qismin min almudmari min aldhamir 12, na aina ya kila fungu miongoni mwa dhamiri ni 12. Ithnani lilmutakallimi wa khamsatu lilmukhatabi wa khamsatu lilghaib. Kwa hiyo tano za mukhatab, tano za ghaib. Waqad dhakarna tafsila dhalika kullahu, tumetaja ufafanuzi wa haya yote fi babil fa'il, fala hajata bina ila takrarihi huna, hatuna haja ya kurudia kurudia. Tunasema ikiwa ta inakuwa ni masdar, ikiwa ti ni ismu fa'il. Fala hajata huna ila bina ila takrarihi, kurudia rudia tena, asema hakuna haja. Kwa hiyo kazi yako ni kujaribu kukaa chini na kutumia ilivyosema dharaba fulani, kwa hiyo dhuriba fulani, hivyo mpaka unamaliza maelezo yako. A'rib aljumlatayn al-atiyayn au al-atiyatayn: yuhtaramu al-alimu, uhina al-jahilu. Aljawab: yuhtaramu. Naam. Moja tusomee kipande hiki. Swali la nne: ayin alfa'ila wa naibahu wal fi'la almabniya lilma'lumi wal mabniya lilmajhul min baini alkalimati allati fi ibarati alatiya. Unaposoma unakuwa makini ili tusichelewe kumaliza hiki kipengele. Naam. La khaba man istakhara.
كان جعفر بن يحيى يقول: الخراج عمود الملك
Mastu'ziza.
وما استعزز بمثل العدل
Walastun.
ولا استنزر بمثل الظلم. كلم الناس
Kallim kullima. Kallama sahihi tena kallama.
كلم الناس عبد الرحمن بن عوف أن يكلم عمرو بن الخطاب في أن
Hapo angalieni vizuri.
يكلم.
Kallama.
كلم الناس.
Au kallama an-nas au an-nas. Maana hapo kuna kallama an-nas Abdurrahman bin Auf alimsemesha. Naam, tende.
كلم الناس عبد الرحمن.
Abda.
عبد الرحمن بن عوف أن يكلم عمر بن الخطاب في أن يلين له، فإنه قد أخافهم حتى إنه أخاف الأبصار في قبورهن. فقال عمر: إني لا أجد له إلا ذلك، إنهم لو يعلمون ما له عندي
akhadhu
أخذوا ثوبي عن عاتقي، أخذوا ثوبي عن عاتقي. لا يلام من احتاط بنفسه، من يوق شح نفسه يسلم.
Yaslam yaslim. Naam. Mahalu shahid yaslam. Haraka haraka kitu ambacho kinakusudiwa usiruke hapo. Naam, yani atufungulie mlango. Wa khaba man istasara. Fa'il. Hapo nataka nini? Fa'il atakuwa ni ayin al-fa'il wa naiba man al-fa'il. Istakhara dhamir mustatir. Naam, sahihi. Nyingine mbona mmwachia au nasoma peke yake? Idha akhuka fa'il. Idha azza akhuka fahun. Huna hakuna fa'il au sio fi'li. Fa'il dhamirun mustatir. Naam.
من لم يحضر
Man lam yahdhar al-awaqiba
يحضر فمثله ضمير مستتر.
dhamir mustatir. Naam.
يجد له صاحبا يجد فاعله ضمير مستتر.
صحيح. آخر بسرعة يا جماعة.
يقول
قبل كان جعفر نعم كفاعل سو اسمه. نعم.
يقول
نعم. يقول
فاعله ضمير مستتر.
مستتر. نعم. من بعده يريد المساعدة يا جماعة.
تعزز
متاك. نعم فهمت. ما استعزز بمثل
فاعله ضمير مستتر نائب فاعل
نعم.
ضمير مستتر.
لا. ما استعزز بمثل العدل ni jarwal. Jifunza kule kuwa ikiwa fili ni lazim naibu fa'il kwa jar wal au dharf au almasdaru almukhtas. Naam. Nyingine mithli dhulm. Naam. Mithli dhulm naibu fa'il au ni fa'il bani ambayo itakuwa ni nani? Fa'il au naibu fa'il? Na simekuja hiyo fiili iliyotangulia itakuwa inahitaji fa'il au naibu fa'il? Na chochote inahitaji nini?
فاعل
Jarwa majrur, si fiili mabni majhul. Naam.
الناس
Naam. الناس fa'il. Mu mustatir jawazan taqdiruhu. Naam.
يأتينا
Fa'il
ضمير مستتر
huwa. Naam.
قد أخافه
Naibu fa'il au fa'il?
فاعل ضمير مستتر.
Naam.
أخاف
Akhafa al-abkara. Naam. Dhamir mustatir ambao ni nani? Huwa, ana, nahnu. Huwa. Naam.
فقال
Faqala Naam, Umaru fa'il.
واحد. أجد.
La ajid fa'il.
ضمير.
Naam.
يعلمون.
Ya'lamuna. Naam.
ضمير واو.
Wawu aljamaa.
أخذوا.
Naam.
فاعل واو جماعة.
Wawu aljamaa.
لا
La yulamu. Itakuwa
لا يزال.
la yulamu man itakuwa naibu fa'il au ni fa'il? Sababu ya yulamu. Naam. Ihtata. Mtafuta nani hapa? Naibu fa'il au fa'il? Naam. Fa'il, sio huwa. La yulamu man ihtata li nafsihi, man yuqa shuha nafsihi yaslam. Naam. Naibu al-fa'il dhamirun mustatir, sio? Narudi kwa nani? Naam, sahihi. Nafikiri tumekaa vizuri katika nukta hii na muda wetu umesonga sana. Kama kuna cha kuuliza tutakipa muda kidogo, tutauliza kesho insha Allah tabaraka wa taala, imma kabla ya somo letu au baada kama tunavyofanya. Lakini sisitizo ni upande wa i'rab, watu wajitahidi kupitia hizi sehemu ambazo hazina shaki. Hata swali pia unaweza ukaamua ukalisoma, lengo lako ujipime, utamjua mudhafu ilayhi, utamjua fa'il. Wa kullu jumlatin na jumalil atiya muallafatun min kadha au muallafatan muallafatan, utajiuliza maswali muallafatun muallafatan muallafatin, mwisho upata jibu kulingana na huku mwanzo watakiwa useme vipi. Ni muhimu. Unakuja swali la pili nalisoma tu, yani ujipime, umtafute fa'il, umtafute maf'ulun bihi, umtafute mudhafu ilayhi, kila kitu kitafute. Ukiona umepita labda ukashindwa kubainikiwa niweke fatha au kasra au dhamma, unaweza ukaweka alama kwa hapo umenitatiza. Jaribu kumuuliza mwenzako, bwana hapa kwani ni nani? Mbona kila nikiweka fatha sielewi dhamma, kwa hiyo niweke nini hapa? Nakueleza weka fatha kwa kuwa hapa ni kitu fulani, itasaidia. Nahwu yataka mazoezi kama hivyo kusoma soma nini. Ndio maana tutapenda aljawab isomwe na mwanafunzi ili tuone namna anavyopita katika yale maeneo. Ukifanya hivi na ukifanya mazoezi ya design hii, utajikuta somo lawa jepesi, na pia utakuwa msomaji mzuri kwa kuwa unachunga kanuni za nahau na sarf, pia itakuwa inakusaidia katika maeneo hayo. Mfano sema kullu jumlatin jumalil atiyati muallafatun min fi'lin wa fa'ilin wa maf'ulin fahdhif al-fa'ila waj'al al-maf'ula na'iban anhu wadhbit al-fi'la bishakli al-kamil. Ujue tukisoma hiki, kwa nini nimesema bishakli kamili, kwa nini nimesema naib al-fa'il, kwa nini? Yaani ujiulize maswali ukiwa unapitia mwenyewe, itakusaidia kuweza kufikia nini yale malengo yetu. Sharti wa fi'li unasoma kama kawaida, baadaye unazibadilisha. Qata'a Mahamud zaharatan, quti'at zaharatun, jaribu kuzibadilisha. Si lazima tubadilishe pamoja, yaani wewe kafanya hii kazi, kesho utauliza maswali insha Allah. Yaani naipitia vizuri, alafu kesho tutakuashiria Ibrahim wanyamaza sana. Kwa hiyo leo la kwako qata'a Muhammad zaharatan, hebu tubadilishie hii jumla Utasemaje? Quti'a zaharatun. Kwa nini zaharatun muannath hujaweka nini kama taanith? Utaongeza taanith. Kwa hiyo tutakuja kuulizana kesho na nyingine ambazo tutazichunga tu ili kila mtu apate kuonja wabala amri. Kwa hiyo muraja ni muhimu. Ushapitia vizuri hizi, ikija swali lolote ni rahisi kulijibu. Kwa naombeni si mkasahau kuyapitia haya maswali. Lengo letu tuje tu tuyajibu kwa pamoja, na wakati huo tupate kuangalia, je, semina yetu hii tumekwenda kimaliza tulikuwa tumepata chochote au tumepigwa na mafeni tuna jambo limeisha hivyo. Lakini ikiwa mafeni yametupiga vizuri tukapata chochote, inakuwa ni sehemu ya kheri kuwa tumefaidika. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina. Kabla ya kumaliza, kuna vitu viwili upande wa hizi dhamiri. Kuna darabetu na kuna dhamma pale, si ndio? Na kuna jaa Muhammadun, pia kuna dhamma. Wanasema kuna dhammatu bina'in na dhammatu i'rabin. Dhamma ya bina ile ambayo inapatikana katika nini? Matamko ambayo ni almabni. Sababu katika irabu yako usemi tau marfu'un, sema mabniyun ala dhammi fi mahalli rafi'in. Na kwenye jaa Muhammadun moja kwa moja marfu'un wa alama raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahir. Kwa jaa Muhammadun, dhamma iliyokuwa katika Muhammadun ni dhammatu i'rabin, na dhamma kwenye darabtu ni dhammatu bina'i. Sawa? Ndio ni dhamma ngapi? Mbili. Hiyo ndio hitima yetu kwa leo, uondoke na hiyo. Unaweza kuuliza hii ni dhamma gani, ya bina au ya i'rab? Bina au i'rab. Sasa kama ukizingatia haya maneno mafupi, naamini itakuwa ushatofautisha baina ya dhamma hizi ambazo sabaqa dhikruha. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.